Alipokuja pale Ikulu Dar es Salaam, nilipoanza kuzungumza naye nilimwona mtu tofauti sana na jinsi picha ilivyokuwa imejengeka, kwa sababu mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana, na akanieleza, sikushiriki kwenye uchaguzi wa pili, lakini nataka kukuhakikishia Zanzibar itakuwa salama na miaka yote mitano aliyechaguliwa ataendelea vizuri kutawala. Kauli hiyo niliiona mpaka baada ya miaka mitano. Alieleza kwamba yeye anapenda amani na angependa Zanzibar na Watanzania wote wakae kwa amani. Kauli hiyo niliithibitisha kwa vitendo. Ulipotokea uchaguzi huu mwingine, Maalim Seif bado alishiriki katika serikali ya muungano, serikali ya umoja, na mara ya mwisho kabisa alikuja mpaka Chato na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Alipokuja kule, mazungumzo yake yalikuwa ya raha sana. Akanipa historia nzuri wakati yeye akiwa CCM, kwa wakati huo akiwa TANU, na akaniambia alishawahi kufika Chato wakati huo akihamasisha TANU. Alikuwa ni mtu mcheshi, na siku zote hata katika ziara yake kule Chato alikuwa akihubiri umoja, umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania, kitu ambacho amemaliza nacho. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Maalim Seif amemaliza salama na dhamira yake ya kujenga umoja na amani ya Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja. Mungu ampokee mahali pema peponi huko alipo.